Uwezo ambao Mungu alikuwa nao katika maneno yake upo ndani yetu, kama vile ambavyo yeye alisema sisi ni mfano wake. Kwa hiyo ndani yetu tumeumbiwa huo uwezo wa maneno yetu kuwa na nguvu ya kuumba, nguvu ya kuagiza, nguvu ya kudhihirisha, nguvu ya kutengeneza, nguvu ya kurekebisha na kujenga. Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 3 anasema vyote vilifanyika katika yeye, hakuna kilichofanyika pasipo kuwa yeye. Maana yake pamoja na sisi tuliumbwa kwa neno. Waebrania 11:3 tuambia tufahamu kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno. Neno maana yake Mungu alitamka neno. Na Yohana anatueleza kwamba yule neno aliyekuwa anaitwa Yesu ambaye ni Mungu pia anasema hakuna kilichofanyika pasipo kuwa yeye. Na kama tuliumbwa kwa neno, maana yake kuishi kwetu pia hapa duniani tunahitaji kuishi kwa neno na au kwa maneno ya Mungu au kwa ahadi za Mungu. Hii ndio sababu unaona wazi Yesu alipojaribiwa na Shetani alitumia neno la Mungu. Shetani alitumia neno la Mungu kumtega Yesu, na Yesu naye alitegua mtego kwa kutumia neno la Mungu. Haitoshi tu kwamba alitumia neno kutegua, lakini lilikuwa ni neno linaloonyesha ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.